Miongoni mwa mafanikio tulionayo katika kampuni yetu ni ongezeko la wafanyakazi, ambapo wafanyakazi 100 wameajiriwa katika ajira rasmi, wahasibu, afisa utumishi, wasimamizi wa saiti, madereva, maopereta wa mitambo, mafundi, wapishi pamoja na walinzi. Na 700 wapo katika ajira isiyo rasmi, wachimbaji kwa jina maarufu. Jambo hili tunajivunia sana kwa kuweza kuwa na mchango mkubwa katika kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania na kupunguza tatizo la ajira. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine makubwa ni usaidizi kwa jamii inayotuzunguka kuwa kampuni bora ya ulipaji kodi mwaka jana katika kampuni zinazozalisha madini ya Vito Gemstone. Mwaka jana tulipata tuzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya ulipaji kodi bora kwa mwaka ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ilitoka Mlimani City. Sisi ndio tuliongoza kwa ulipaji kodi kwenye madini ya Vito. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine makubwa ni usaidizi wa jamii inayotuzunguka. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu wa umeme, lakini tunashukuru TANESCO wameweza kufikisha waya, bado kutuwashia umeme pamoja na kuleta transformer. Tatizo hili limetufanya tutumie gharama kubwa katika uzalishaji wa kununua diesel lita 6,000 kwa wiki na petroli lita 2,000 kwa wiki. Zaidi ya milioni 20 kwa kila wiki zinatumika kwa ajili ya ununuzi wa mafuta. Endapo tukipata umeme, gharama hii itashuka kwa kiasi kikubwa na faida itaongezeka, ajira tutaongeza, lakini pia hawa wafanyakazi pia wataweza kupata kipato zaidi. Ukosefu wa zahanati, jambo ambalo linatufanya tutumie muda mrefu na gharama kubwa kufuata matibabu Mahenge na Ifakara. Hapa tuna wafanyakazi 700 ukijumuisha na wale ambao wana ajira rasmi tunafika 800. Kwa hiyo mtu akiumia ni lazima tuwashe gari tumpeleke Mahenge na ikishindikana apelekwe Ifakara. Kwa hiyo ni changamoto yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba pia uende ukaifanyie kazi.
Nimesikia changamoto ya umeme, nitawasiliana na waziri ili atoe msukumo, lakini nitawasiliana na meneja wa mkoa ili tuhakikishe tunawaletea umeme mapema zaidi. Kwetu sisi hii ni biashara kubwa. Tumesikia hizo 20,000 kwa wiki zinazokwenda kwenye diesel na petroli. Sisi tunataka tupate fedha, nyinyi muwe mlipa umeme mkubwa wa wilaya ya Ulanga. Kwa hiyo hilo tutapambana nalo kwa sababu mtatuongezea mapato katika shirika letu la umeme Tanzania TANESCO. Nimesikia changamoto ya zahanati. Sasa kwa sababu migodi utaratibu wake unafanya kazi, muda wa maisha ya mgodi ukiisha unafukiwa na miti inapandwa, hatutaleta jengo la kudumu huku mgodini. Huku tutaomba chumba tuweke sick bay, tulete wataalamu wa afya wawatolee huduma. Kwa hiyo mheshimiwa, ukitusaidia hilo, sisi tunakuahidi wataalamu wa afya. Lakini ili kusaidia kijiji jirani hapo tutaweka zahanati ili sasa huduma kubwa zipatikane jirani na eneo la mgodi, kwa sababu tumetambua kwamba huku ndani kumbe una watu wengi sana kuliko tulivyofikiri. Kumbe huku ndani umeanzisha kijiji kingine. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge.
Serikali itaendelea kumpa support. Leo mmeona Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameacha majukumu yake yote, mkoa mzima upo hapa jamani. Piga makofi mengi sana kwa mgeni rasmi. Changamoto ambazo amezieleza na imani serikali itaipatia ufumbuzi, lakini kubwa ni muda muafaka. Sasa hivi nchi yetu imejaliwa kuwa na madini katika eneo mbalimbali. Tumeshuhudia mama zetu wakiwa wanavaa herini za mabati, tumeshuhudia mama zetu, dada zetu wakivaa herini za plastiki, na imani Ruby sasa hivi inaenda kuwa mkombozi na kujifaharisha kwa Tanzania kwenda kuvaa madini yetu ambayo yanatokea hapa Ulanga, na inawezekana. Kwa tupo katika gari, ananieleza ni muda mwafaka wa Watanzania kujivunia vya kwao na watoto wao. Leo tuna madini haya, tunaona yanaenda maeneo mbalimbali, watu wanayapendeza, wanayatumia, lakini Ruby International anasema tutaweka bei rahisi ili kila Mtanzania ambaye anataka kuvaa madini ambayo yanatokea hapa nchini basi isiwe sehemu ya kikwazo. Hongereni sana Ruby na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Lakini kubwa, ndugu zangu, kwa eneo letu la maji tunatambua Pamoja na shughuli za madini, lakini tuna vyanzo vya maji. Niwaombe sana Ruby muwe mstari wa kwanza katika ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Na leo tumeshuhudia Ruby, kabla hatujaanza katika shughuli hii, tumeenda katika upandaji wa miti. Maana yake nini? Kwamba nyinyi ni mstari wa mbele katika ulindaji na utunzaji wa mazingira. Haya ndio mambo ya msingi katika kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu pamoja na shughuli ambazo tunazifanya za madini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.